Uchaguzi umekuwa kizungumkuti kwa sababu Lissu hajaruhusiwa kushiriki na Luhaga Mpina hajaruhusiwa kushiriki kwa ajili ya hizi kesi mahakamani ambazo zinaenda polepole sana. Afu ili tatizo la kesi kuchelewa kuamuliwa mahakamani halijaanza leo. Toka zamani, siku za William Shakespeare kwa mfano, siku za Shakespeare, Shakespeare ameandika kuhusu mambo haya kwamba hawa mahakimu wanachelewesha sana kesi. Mwandishi mwingine Mwingereza pia Charles Dickens aliandika kitabu Bleak House, anaongelea kuhusu matatizo ya kuchelewesha kesi. Sasa huu ni wakati wa uchaguzi, na uchaguzi unafuata ratiba fulani, na ratiba hii kila mtu anaizingatia, lakini mahakama yetu, mahakama haitaki kuzingatia. Kwa nini sasa? Mahakama inafanya mambo kama vile wakati sio muhimu, lakini wakati ni muhimu. Kwa sababu Albert Einstein alisema time is the fourth dimension. Sasa kwa nini mahakama ipuuzie wakati? Kwa hiyo mahakama inadai kwamba inataka kuokoa uchaguzi, kumbe mahakama wenyewe ndio inakuwa kikwazo kwa uchaguzi. Kwa ajili hiyo nadhani Lissu angeachiliwa huru au Chadema iruhusiwe kushiriki kwenye uchaguzi na iagizwe kutafuta mgombea mwingine, mgombea urais mwingine kama Lissu imeshindikana. Nadhani hiyo ingekuwa jambo zuri.